Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Watu wa Mungu, leo tumefika kwenye majira ambayo watu wanaomwamini Mungu ni wakati wao sasa wa kuishi maisha bila stresi. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, Roho wa Bwana yu juu yako kwa kuwa amekutia mafuta. Maisha yako ni kwa muda mrefu una mawazo mengi, hivi Yesu Kristu mwenye nguvu atafanya nini kwenye maisha? Lakini Yesu Kristu alikushindia. Yesu Kristu anakupenda. Yesu Kristu alikuchagua toka tumboni mwa mama yako kwamba akurisishe ufalme wa kimataifa, akupe kibali kila mahali na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, mateso ambayo umeyapitia kipindi hichi chote ni mateso ambayo yamekupata bure. Unapoanza kumwamini Yesu Kristo, unapoanza kusimamia misingi yake, unapoanza kumwona kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kupa uhakika 100% kwamba leo, siku ya leo, chochote kile kilichokuwa kinakupa stress kimeondoka. Chochote kile kilichokuwa kinakunyima amani kimeondoka. Nataka dakika hii, shika mikono yako miwili kichwani mwako, tamka maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mja wako, mimi ni mwenye dhambi mbele yako. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisafishe. Ondoa kila damu ya uovu, niwekee damu mpya yako ya thamani. Niondolee akili mbovu, niwekee akili yako ya thamani. Niondolee fikra zisizofaa, niwekee fikra nzuri za kukutii wewe Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Tamka maneno haya, sema, Yesu nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Yesu natamani unioshe. Yesu natamani nikujue. Yesu natamani uwe ni Bwana wangu, Mwokozi wangu na nuru ya maisha yangu. Na kuona Yesu umegusa akili yangu leo. Na kuona Yesu umegusa fikra zangu leo. Na kuona Yesu umegusa akili yangu leo. Umenifungulia malango, malango ya utajiri, malango ya kustawi, malango ya kufanikiwa, malango ya kuinuka, malango ya kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Nakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo kwa kuwa wewe ni Mungu wangu, Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakaa hemani mwako usiku na mchana, nitaimba fadhili zako usiku na mchana. Nakupenda Yesu Kristo, nakupenda Yesu Kristo, nakupenda Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Baada ya maneno hayo machache, nakupa uhakika kile ulichokitamka Yesu Kristo amekupatia, na sasa anaenda kukufanya mtu mkuu, na maisha yako hayatobaki kama ulivyokuwa. Umeteseka muda mrefu, umehangaika muda mrefu, umesumbuka muda mrefu, umepitia changamoto muda mrefu, lakini natamka dakika hii kila kikwazo kimeondoka. Anza kutembea bila mashaka, anza kutembea bila hofu, anza kutembea bila maswali, kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai yuko upande wako. Malaika wa Bwana dakika hii namuona yuko upande wako. Roho Mtakatifu yuko upande wako dakika hii. Usiogope jambo lolote maisha yako, usiogope kitu chochote hapa duniani. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe na njia zako azithibitishe, ukafanikiwe na kustawi usiku na mchana, na nyota yako ikaangaze usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.